Kumbe wale madem tunaenda nao washaji wengine wamechapa matei huko machuomu. Mimi niko sober kama judge. Yeah. Ni zile vitu nilionanga naoneka nimeona ni kwa Mauluminati kwa hata niliulizanga moja, niliambiango next. Nilishindwa. Nilisimama manze kwa pole, nililia before balani perform by the mimi nililianga. Hiyo tu ni true, true story. Ino si nini ama nini. Mulia. Ai, manager ako pale anaona. Kanitoanisha kaniambia shuka, unalilia nani hapa? Shuka. Akieka, akiniekea tei, nilikuwa nachukua ile glasi ya pombe nairudisha hivi. Namuonyesha, "Hey babe, niloshashikashika mtu hivyo." Mungu akanipatia kaujanja. Nikamwambia babe, nipigie story hivyo, naiweka side glasi ya pombe. Narudi nachukua ile tumbler, tumbler ni glass haina tei, namwambia niekee babe. Lakini hapa side ya meza kuna glasi yenye naeka ile tei pale. Unanielewa? Anadhani nakunywa, namwambia nabakisha kadogo, namwonyesha hey babe. Babe, twende bedroom. Tukaendanga bedroom. Niambia ni massage. Nifungue shati. Msee manze kumfungua t-shirt. Mtu wangu. Unaonanga movie vidonda. Yeah.
Hey, mambo mama, ko freshi?
Yeah. Poa sana kabisa.
Leo nimewaletea mzungu.
Mzungu mboi sio?
Na si mzungu hivyo.
Aha.
Kenya pia tuko na wazungu.
Tunajituma, tunajikubali vile life iko bado.
Lakini mama, unakaa mtoto mdogo aisee.
Kujikaza, kujituma na kuzoea shida. Ushaizoea shida mpaka unaambia Mungu wenyewe sasa nipake mafuta yako.
Aha. By then I appreciate sana unakaa mrembo and you deserve it.
Thank you.
Wanasema ghetto ndio watu hutoka wasafi.
I mean a lot. Thank you.
To my viewers, nimewaletea, oh, mmesema mzungu imbo.
Msupeng.
Nilikuwa nataka kusema msupeng.
Msupeng wa Korogocho. Unajua pia ghetto tuna madiva.
Halo.
Si uko estate bado. Pia sisi.
Ah ah. Ah ah.
Yeah?
Madiva wako.
Ghetto ni vile mama zetu wakubarikiango na manyumba za mawe.
Eh. Ah ah.
Tulijikuta huko kwa hizo mabati.
Kwa hizo mabati.
Bado tuna appreciate.
Thank you so much sis kuweza kukubali kufanya na sisi story.
Yeah.
Kwa majina kamili mimi naitwa Titus Lusega. Niko sure kwamba umenisikia.
Yeah.
Maybe mi kuna watu wengi ambao hawakujui. Kuna wakati ulifanya riba yako mahali fulani, kwangu hujaifanya.
Yeah, nimewahi fanya.
Nimekuwa nikikutafuta sana, nimekuwa nikikutafuta sana.
We thank God leo umenipata.
Exactly.
Yeah.
So in our stories, si tuko hapo kuweza kuelezea tu vijana kama ushaikuwa into crime, kama ushaikuwa into prostitution, kwa madawa ya kulevya.
Yeah. Yeah.
Kazi yetu ni kuweza kueleza stories zetu, watu wajifunze kupitia kwa stories na wajue venye wanaweza acha.
Yeah. And wajue gondi ilipi, umalaya ilipi.
E, rada ni aje? Yes. Yeah, sure.
Yeah.
So maybe kwa mwenye anakutazama, nataka utueleze majina kamili, mahali umezaliwa, ukalelewa, alafu life ya ghetto ukiwa mlesi ilikuwaje mama? Karibu.
Okay, kwa majina naitwa Margaret Wanjiru, in short ni Maggie. Nimelelewa mtaa moja ya ghetto inajiita Korogocho.
Coach.
Yeah. Huko ndio wazazi wangu waliblessiwa kupata. So pia mi the same case nikajipata huko. As you can see, niko na watoi watatu. Mi na watoi sifichangi. Yeah.
Watatu hapana, uongo.
Watoi 3. Niko na watoi watatu. Wana
Magisa hii to gauge na usituambie exactly miaka yako ni ngapi?
mine naelekea mi na sifichangi.
Tupe tu bracket, bracket. Okay.
Why? Unajua God anaona I'm 32 years.
Okay, tuambie. Hey, unakaa 24.
Sini kukula hizi manyongi. Unajua kwanza nyongi ni nini? Mkate ya 10 bob umewahi kula? Imagine ashu niko na bread. Na hizi Blue Band ni 5 hizi zenye expired. Ah, mimi napaka kwa mkate, unaona vile niko poa, unaweza jua.
Mtoto wa kwanza ulipata ukiwa na miaka ngapi?
First born wangu niliget nikiwa like ni adolescent, sijui ilikuwa inanisumbua. 16 years.
Halo. Na uko na watatu.
Yeah.
Before tufike kule, tupeleke safari. Maisha yako ya ghetto, kugrow, kusoma ilikuwaje?
Maisha yangu ya ghetto, tuseme kwanza niliendanga, si lazima maparo akupeleke chuo. Okay, mi budangu alipasingi, nikabaki na mother. Mother alikuwa dijo. Pale Korogocho kuna kachuo fulani hivi kadogo. Alikuwa amebahatika kuwa udijo pale wa nursery. So nikasomea hapo class 1, class 2, bro hivi class 4 akanipeleka mbele kiasi. Nilimaliza class 8 but kwa bahati mbaya hakupata do za kunipeleka seko. Hapo ndio niliachia chuo.
Hiyo wakati ulikuwa na kama miaka ngapi?
Nikimaliza class 8, I think alinipelekanga kitambo sana, nilikuwa tuseme like 14 years.
Okay.
Yeah.
So wakati ulimaliza class 8 maisha inaanzaje kwenda kupambana nje juu hauingii secondary?
Maisha ikakuwa crazy. Life ikakuwa shit, life shit happen. Nikakuwa mother pale, miaka imesonga, ameshaanza kuzeeka zeeka. So ameshaona by the way class 8 si demu anatoa matiti. Nikakuwa ni ile nimeanza sasa hadi kugrow. Ikakuwa ni kila mtu ajitafutie. Madhi sahii ashaanza kuzeeka. Amesha pale amezeeka side ya kusomesha, amestaafu. Sijaingia seko. Ikakuwa ni mimi sasa nipambane na hali yangu. Okay, niko na mabro, niko na masizi. Na wote pia walipitia kaa mimi wa kusoma. So si unajua ghetto mademu. Mademu grow haraka sana ghetto. Kwa pale nimemaliza class 8 sasa ni wababas, mkishaona tumatiti ni hivyo. Si ni ukweli? Ikakuwa naitwa kwa chuo. Angalia. Ai, nashindwa kwani naitwa itwaje siku hizi, kwani nimekuwa na nini? Kumbe ni tule tunyonyo tunawasumbua. Mi by the way, mi madhangu hadi sapa hakuwa napika. Nikapatana na msee mmoja pale. By the way, asubuhi nilikuwa naonanga huyo jamaa akibeba mandazi. Natamani nasema guy, huwa ameenda kukula na hizi mandazi na mimi madhangu anataka kubulia mandazi. Na I wish aniite. Unajua ilifuaga mahali sasa kenye unaombanga ndo unapeangwa. Ule jamaa kaanzanga kuniambia kama mi kwanza alikuwa anaita kama mi, nakumbukanga. Kama mi umekula asubuhi? Naambia hapana. Anaambia kuja. Ule mzee akaanza imagine, si mimi sijui ananidanganyilile, unajua utoi ni kitu mbaya. Mara ya kwanza akaniitianga mandazi ya tukakula, ya pili tena nikarudi home, ya tatu, ya nne, unajua mimi ya tano mimi ndio nilijipelekanga. Yenyewe maisha ya ghetto shida. Mother anakobulia mandazi na brother pale amebeba mandazi kama like za 50. Amua ndo nampigia namwambia hii ni aje? Kwani leo niitie mandazi? Unajua sasa hiyo ndio tunyonyo, sasa hii kwanza tunyonyo. Tunyonyo walai nakwambia tumeshoot. Sasa unajua mimi sina ile akili ama ule msini mwanaume mentality yake itakuja vibaya. Jamaa akaniambia, Magi, hata umefanya poa kujileta, nimekutafuta. Mwambia nilikuwa nimeendea kwanza mother dawa. Madhangu bado alikuwa anakuanga na shida. Alianza hiyo shida kitambo, pressure na sukari, unaona? Nimetoka kuendea madhangu dawa. Akaniambia ndio hii mandazi ingia ukule. Juu mimi pia mimi ndio nilikuwa nataka willing zile mandazi, ndio uno mandazi. Yes, niliwekewa mandazi na strong tea. Juu mimi kwetu mamangu hata sukari ya 10 hivi ku afford ilikuwa shida. Mandazi ya kubuli atatoa wapi na ni mwalimu na ameenda ya.
Retire.
Jamaa akachukua advantage, mandazi niekee chai siku mbili, tatu, hiyo wiki ingine tunapika mpaka sapa. Ikifika ni hey!
Kwake. Halo, ehe.
Hey. Naona giza ya kwanza namwambia, ai, mimi nataka kwenda, mnaniambia home, mam sahii amefunga gate. Na unajua mama hapendi kusumbuliwa juu ya makelele, mam si ni msick. Mimi namuonyesha yeye. Siku moja ilikuwa tu asubuhi. Madhangu nikaangalia movement za madhangu endelei poa. Na madhangu anakuwa amelala njaa mara mob. Nikasema okay, mi si first born. Nikaangalia niko na ficha ama first born wetu kwanza pale vuta hizi makalalu. Alikuwa ashaanza kuvuta hizi glue. Hakuna kitu anaweza letea mother kwa nyumba.
Second born ameshaingilia crime. Na yeye ndo alitumanga madhangu bado apate nini ile mstuko, hiyo pressure. So tulikuwa tunasikia anadungana, madha anakuja naambio, Njoroge wako amedungana kwa barabara. Madha ako na sukari, ako na pressure, zote zinagongana, anakimbizwa hosi. Mimi nikamuanga, mimi sasa hiyo ni mdogo sana. Ikakuja jamaa wa mandazi, ikachoranga nikasema venye ananipianga mandazi, sasa naweza kuanga napika na nipe chakula napelekea madhe. Yeah. Nikakuwa sasa ni kama kamtindo. Odi, kuna nini? Ananiambia leo sijapika, wewe utapika? Namwambia yeye, anaenda na buy supper na kama napika. Hapo harakati ya kuletewa supper, siku moja aliniambia ngaje, you can be my wife. That wife, hiyo una mean? Bado mimi ni mtoi. Akaniambia hey, unaweza kuwa bibi yangu. Siwezi taka kuongea hapa juu kitu hadi wa leo you ni hurt. By the way, you niumiza, but mimi nitabonga. Kuna ambia ongea tu itoe.
It's okay, true.
Acha tu niongee nitoke. Kwa jamani kaa tuseme juu mimi ni kitu sikuwa ready, sikuwa nimeplan. Alinirepingi. Akanirape the same day, akanipepia ball. Na sijui. After shamaliza hapo akaniambia ndio hiyo food, cheke, pelekea nani? Pelekea mother. Wa? Yani niko like guy. Huyu ndio mwanaume wa kwanza, hata sikuwahi jua wanaume, nimeshamaliza class 8.
Yes, hii ni mwanaume wa kwanza, mara ya kwanza.
So Yeah. So mimi sijui hata wanaume ni nini, ndio nimemaliza class 8. Siwezi ambia madhangu, by the way madhangu bado si ati ni myang, ni mzai. Nikaendanga nikanyamazanga home. Nikanyamaza sana. Unajua ball huwezi ficha. Ball huwezi ficha.
Yes.
Each and every day ina grow. Ina grow. Bro yangu huyu mwizi ni mbaya, ni arrogant. Ananiambia na wewe. Yaani kuna siku nishaigongana naye nikitabika. Akaniambia unaona huyo mimba yenye unataka kuletea mamangu? Utajua hujui. Huyo mtoto tunamrusha roho. Ukizaa mimi namtupa, utaletea mamangu stress. Unajua maboi wa ghetto, mavijana vichwa maji. Mwambie pia mimi sister yako unaniambia hivyo, sasa nimechanganyikiwa, nimenyenyekea. Tukaendelea hivyo, mimi mimba ikagrow.
Sasa hiyo mama alikuwa ameshaona hiyo ball.
Alianza kuiona na 6 months. Juu nilianza mpaka kubend na vaa ma overall na vaa manguo Bagi bagi, sitaki kumpatia pressure.
Bagi bagi.
But unajua ya mwisho singemficha. Mwambie mama mimi niko na ball. Akastuka, akaniambia guy, utafanya mtoto atavaa. Nikamwambia mi mami singetoa hii mimba kitu ya kwanza. Juu mimi nilikuwa nimeshikananga na mademu ananionyesha. Mimi nimejaribu kutoa hiyo ball like 6 times. Ikikataa. So ya tatu ndio doki aliniambia ukitoa, nikakuwa ni wale mademu na fura miguu. Unielewa? Daktari akaniambia ukitoa hii ball wewe utadedi. Ya juu sitaki kupatia mother pressure. Bro yangu ndo huyu hadi nikaa ule jamaa wa kujidunga. Mimi amenipiga, amewahi nipiga na ball nimebakisha 3 days nizae. Ambia kupiga wewe. Nataka nikupiga katoto katoke. So kupiga nduvu majirani ndio walikaa na baadaye niliumango the same day. Apelekwa hosi Pumwani. Inshallah nilizaa poa but nilizanga na operation. Juu nilikuwa mtu alikuwa ashastuka. But to God mtu alikuwa fine.
Wow.
Pale kuzaa kapelekwa home. Mother ana job. Mimi mwenyewe mwenye kunizalisha sitaki kusema. Ni msee wa area alikuwa anaonekana akinitia mandazi.
Na sasa hiyo msee ukimuona unamuona akimove bado anapita pita
Hata ana pressure, hata hakuji kuniuliza mtu yeye anaendelea. Hata hakuji kuniambia umekula. Mamangu ni sani wa kuomba, ameshakuwa wa kuomba. Wewe unaona huyu mama ni kaa wazimu. Ni hodi, saidia tu na 100 mtoto wangu akule. Unajua niliitwa. Unaelewa? Madhia na kama aliambia Magi, mimi nimekuletea hii. Nakula. Kanyesha mtu huyu akafika 3 months. Mimi ndape madhangu stress kweli tena. Mtu huyu ana miezi 3.
Ai, mimi nikasema yenyewe God, mi kwenye ndaenda, wacha kenye itakuwa ikuwe, nilikuwa willing everything. Mtaa bado tuna mademu hao wengi. Demu hata saa kwanza walikuwa wananiambia, wewe nani amekwambia unyonyeshe mtu huyu? Ungemnyonyesha. Hata beta ungeachiwa mtu hii akunywe maziwa azoe. Nikamwambia hapana, first born jo. Wakaniongelesha, wakaniongelesha. Nikamwambia lakini si, wakaniambia kuna shughuli unaweza do shughuli wewe. Ambianga yeye. Nataka uingilie tu sisi tu strip, utaweza? Unaona? Mtu wangu ni 3 months. Naambia yeye ndaweza, why? Utamanage? Nikamwambia ndakuwa na kamu. Nakamua matiti pale ananyonya asubuhi. Na imagine ikakuwa ni hivyo. Sina costume, sijui makeup. Mimi kwanza ukiniangalia hata sina makeup.
Eh?
Lazima nivae zile wig na heels.
Yes. Lazima upendeze.
Lazima nikuwe dem keki. Lazima nijipake pons. Yaani pale nikiingia kwa industry. Wewe kama umetoka Lavington unaona ndo Slay Queen, unasahau mimi ni wa ghetto. Nilipodoleago hiyo usiku. Nimeacha mtoi, unajua mtoi nimeachia mother, mimi sitaki kujua, sijamwambia penye nimeenda. Alafu hata sikuwa najua life, sikuwa ionja hata tea. Sijui life.
So hakuna madawa yote kwa mwili wako hiyo wakati.
Mimi niko fresh. Ai, tunaenda tao eh. Wakanilipianga mpaka fare, baadhi wakanipianga costume zao. Kuna dem tulikuwa tunatoshananga na yeye kibodi. Anipeka bra kasafi pale na kaskati na tuweji. Nilikuwa smart. Ati mimi niliwaambia inakaa poa, ambalo utapata utatunyang'anya makastoma.
Wameleta keki mpya.
Wameleta nyonyo. Kitu ni nyonyo, si keki.
Keki ni nyonyo. Nyonyo.
Nyonyo. Si mimi nikaendanga tao. Kumbe wale madem tunaenda nao washaji, wengine wamechapa matei huko machuomu. Mimi niko sober kama judge. Yeah. Zile vitu nilionanga nimeona ni kwa Mauluminati, kwa hata niliulizanga moja, niliambiango next. Nilishindwa. Nilisimama manze kwa pole, nililia before balani perform, baada mimi nililianga. Hiyo tu ni true, true story. You know, si nini ama nini. Mulia. Ai, manager ako pale anaona. Kanitoanisha kaniambia shuka, unalilia nani hapa? Shuka. Ah, nikamwambia silii. Kajifanya. Dance. Mimi na mwili yangu. Najaribu kwenda hapa naambia udance vile ngoma inaenda. Wah, ushaona siku mrefu.
Yes.
Nimevaa sexo lakini heels sijui kutembea nazo. Kwa pole zingine zinaenda hivi. Kwanza Bas nakumbuka sasa mimi hadi nilibaki nilitegukanga nikaenda hivi.
Zinaanguka kando.
Customer kanishikilianga. Akaniangalia. Ananiambia naomba manager yenyewe nakuarashaje kaa hapa. Unaona mara ya kwanza. Ai, nikalianga nikaendanga kwa toilet nikalia. Nikalia. Manager akaniambia ujuelewa kuna kitu nakupea, unaenda hivyo. Do you imagine the whole night? Na sasa hiyo kwanza ni ile time ya mvua. Na kumbe nilikuwa na shake, siwezi kunywa drink, naogopa nikikunywa juu pale mtu yeye ananyonya. Nimeacha ka innocent na madhe, na sitaki kwenda kwa nyumba nikiwa nini? Drunk, ndio bado kesho madhe anikubalishe juu nilikuwa nishamwambianga naenda kazi ya usiku ya matishu chandaria. So singecheza flat nikunywe.
Wanajua unaenda tishu.
Ya. Siwezi mwambia nenda chandaria bana, mama mimi naenda kupaka matishu. Au niambia kwanza, kai mtoto wangu Mungu amekuonekania hivyo, barikiwa. So nikiwa pale kwa tao kwa club ndo nilikuwa na feel guilty. Nikachujiango na manager nikapelekango mpaka changing room za madem, nikamwambia nikae hapo. Hakuna kitu na perform. Nimeshindwa. Madem akuja wewe kwenda. Kwani vile ulienda ukazalishwa na usi ni vile unafanya hapa? Bedhe kitu hujazoea huwezi fanya. Hata ufake utakuwa ni zero. Ikakuwa hiyo siku nimeenda home, walinilipia fare peke yake 30 bob. Waniambia wewe enda. Sisi hata tuwezi kupedo yetu. Si tulicho. Unajua ushaiendanisha kwa gari na watu walevi.
Wamelewa kwenda huko hakutafutia mboka, wewe unashindwa. Kwanza mmoja uniambia, dereva shika hii 30 bob usimpe change utahamia. Ah, mimi nasema si bora nimefika home safe, iko tu sawa. Asubuhi napigia pigia madhi. Baadaye pia yeye kuniangalia ange notice. Juu si nilichange changing room ndio asubuhi ikafika mimi nikienda mtaa. Sinuki pombe. So aliuliza, he na Kikuyu ni mwarĩkia wĩra? Ambia ĩ gĩkome ĩ nĩgetha gwokĩra ĩ wĩharĩrie ĩ ũroke rĩngĩ. Ka feeling guilt kimwona nasema Ngai mama kwa jua kwenye nilikuwa Mungu tu ndio anajua. Akuzana niona igana rĩa mwana iria siku hata na bob nimesha wale wamenilipia fare kwa gari wajanipea bob. Kikuyu nikamwambia mami toro tukariho ruciu. Unanielewa? Mam, tumeambiwa tutalipwa kesho. Si nimefika the next day nikaonaje, mmoja akajileta home akierehere. Nikamwambia nyamaza, usiroroe mbele ya madhi. Akaniita hapo nje akaniambia kuna customer fulani alibambika na wewe. Wacha ujinga. Wacha kujifanya ukunywangi. Hebu kwanza tuone nikikutoanga loko. Nikamwambia mtoi wangu hata hana kitu ya kukula na Pampers na maziwa. Unajua mimi naachia mamangu mtoi. Akaniambianga napatia mkoro wako nini? So 2. Sitatosha maziwa, abayo maziwa na Pampers. Nikamwambia madhe mimi siwezi taka apike. Acha kwanza niache nikamaliza shughuli nikapikia madhe na mtoi. Maziwa nikaeka pale kwa mnyonyi, nikapatia mam. Nikamwambia mam, mimi nimeenda. Ananiambia sawa, we barikiwa. Mamangu anajua naenda kwa kampuni, lakini mimi naenda upoko juu. Tukaendanga hiyo night, hiyo day. Hiyo ni the next day.
Yeah.
Washanichocha kwa gari, washatoa fungua Blue Eyes. Hiyo time makali. Hiyo alikuwa anakunywa, nikajichocha nikamwambia nipeni, wakanipe. Nikakuwa crazy. Moi kuwa crazy. Before tufike tao ilikuwa nishaanza madrama hadi sasa hapo kwa stairs. Manager akasema mmerudi naye tena, huwa arudi home. Duma akamwambia hapana, huyu demu ile shida ako nayo akienda anaachia mamake mtu huyu. Leo I think ako serious. Mwambie yenyewe madam, wewe ni mwanamke kama mimi. Mimi yenyewe leo nikisipodu venye unadai, mimi unifukuze na sikaze kuja tena huku. Akaniambia uko sawa eh. Tukaingia changing room, kuna ma changing room za madem, tukajipodoa. Afika time ya stage. Pale kwa stage ikafika time yangu. By the way, si niko tu dawa, niko tu pombe. Niliperform mbaya. Duno niliperform mpaka hiyo night nikapatana na msee akago crazy na mimi. Akadai udem lazima niende naye mtaa. Si ni mara yangu ya kwanza. Sasa mimi najiambia nimegwera. Si ndio juu jana sikuona mtu wa kuniita. Leo si nimegwera. Mabeshi wangu ananiambia hapa, huyu jamaa toangi do. Si tunamjua, na mimi nadhani ni wivu. Mimi naambia nyinyi achaneni na mimi.
Umeangukia.
Mwachani na mimi, ni wivu mnanisikilia. Nawaambia wajuoni vile wewe ni mrembo ama beshte wako ni wabaya, wewe tuende. Namwambia tuende room mara ya kwanza. Niko na bado mtu hadi naonyesha mjamaa, mimi bado nanyonyesha. Ananiambia hadi mimi vile nakuangalia hivi yenyewe kifua yako yenyewe unakaa tu unanyonyesha, lakini mimi sitakufanyia mabaya. Msee alikuwa na gari yake hapo nje. Unanielewa? Magi, twende mtaa. Nikamwambia tungelipa room. Akaniambia hapana, tunaenda kwa keja. Hizo ndo zenye nilikuwa nafaa nilipe room nikupatie. Unajua tuliendanga na msee kwake Dhome Estate. Do you know, sijazoea pombe, sijazoea umalaya. Hii umalaya sijui ni nini ita happen mbele, but naomba Mungu yeah.
Ni introduction tu.
But yako yeye alikuwa ile willing ananitaka anataka tufanye shit yoyote yake. Tukafika kwa hao na tense, but mtu wa Mungu unaitanga Mungu kwanza. Mimi nikajitanga kamkutano, nikamwambia nataka kuoga. Harakati ya kuniekelea maji ni shawe, niliita jina Mungu. Mwambia God, mara yangu ya first kuingia hao ya mtu sijui. Nimeacha madha, nimeacha mtoi.
Huyu mtu vile hao mademu ameniambia maybe ni ukweli. Maybe mi juu ya sina do nimeona nimeangukia, but labda nimeangukiwa. Lakini Mungu, kama kuna kitu yote ambayo isinihappenie, enyewe God leo nichezee. Nimebaka tu hivi, jamaa akakam, enda uoge. Ah, mimi nikaenda kwa bafu nikaoga, niletea towel, nikaji warm, nikajipanguza, nikavaa nguo zangu. Akaniuliza utakula? Mimi kumbuka nikamwambia ndakula chipo tu. Akatuma wochi hapo nje, ni dhome, ni place smart, yani ni msim smart, amekaa tu smart. He, tushakula, akaniuliza utakunywa? Nikamwambia kidogo, akabuy wine. Akaniambia mimi umekuja hapa in one condition, mimi ni msick na so ujue umeingia hapa we will be same. Singemwonyesha nimeshtuka, musema ah, sawa, kama God alikuwa ameplan hivyo it's okay. Singemwonyesha nimetense. Bado sisi mademu wa ghetto, bado sisi tuna kaujanja kenye God alitupe. Hatuna do but tuna kairevu alitupatianga. Akaniambia ndio hii wine kunywa, jibambe. God akanipe mind. Yeah? Nikamwambia sono niletee glasi ingine, hii tulikunywa nayo sana imechafuka. Unajua yule jamaa anakunywa na passion, anakunywa ile anakunywa sana, akijua anakunywa sana alewe tu, si tutakuwa level moja juu pia mi ndakunywa nilewe tu tukue level moja, anitumie. Akieka akiniekea tei, nilikuwa nachukua ile glasi ya pombe nairudisha hivi, namuonyesha hey babe, niloshashikashika mtu hivyo. Mungu akanipatia kaujanja, nikamwambia babe, nipigie story hivyo, naiweka side glass ya pombe, narudi nachukua ile tumbler, tumbler ni glass haina tei, namwambia niekee babe, lakini hapa side ya meza kuna glasi yenye naeka ile tei pale, unanielewa? Anadhani nakunywa, namwambia nabakisha kadogo, namwonyesha hey babe. Jamaa akaniambia hebu twende kwa bedi, my friend, moyo tetemeka miguu, lakini by the way kuna God. By the way, mimi sasa yenye naambia watu kuna Mungu, watu wasionange vitu ni mchezo. Mimi naongea story real. Na kuna mahali nakata ama kuna mahali nadanganya, na story ni happenia mimi. Ndio nikajua yenyewe kuna God mbinguni. Babe, twende bedroom. Tukaendanga bedroom. Niambia ni massage. Nifungue shati. Msee manze kumfungua t-shirt. Mtu wangu. Unaonanga movie vidonda. Yeah. Kai, mufaya. Aunda nini nini? Nini wastuka? Ambia hapana. Ah, si hivyo babe. Ananiambia nipapase. Nishike palafu niko zile nashtuka, yani mtu fuck. Sitaki kukumbuka hiyo day. Nikikumbuka hiyo day na ay ay ay, ay, nasikianga tu nashindango na vitu, nashindango hata kudu kitu ya, ni siku yenye sitawahi sahau kwa life yangu, but God hako aliniepusha. Jamaa alikuwa amejaa vidonda, niambia unajua sasa nataka uniromance, sitaki kulala na wewe, ni romance kila mahali. Hebu imagine atoa wapi nguvu, msi ukimwangalia manze guy, enye hizi nguo zuficha watu. We, mamangaki babe, pombe imeisha, si uende tu pombe ingine. Kama unataka pombe, nikamwambia mimi yenyewe mimi nikiwa sababu mimi nataka nikuromansi vizuri vizuri bila haraka. Mimi nikiwa steam, mimi ndo kwa romantic. Jamaa fridge ndani keja nitome manzi estate, akaenda akatoa mzinga ingine, akaniambia wewe ndio unagawa, akamwekea kwa glasi pa kajaza, kampe ikimpapasa tu, but nashika na ile niko like wa, unanielewa? Akakunywa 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 akakunywa, akiniambia babe nitoe trouser, yani ile anaenda zikishika tu na the whole night tujalala. Duno msee alibleki ako uchi pale kwa bedi amelala tu. Kwanza alibleki akiniambia nishike hapa, niko like siwezi muonyesha action, sitaki Juu pale nikimuonyesha action atanifanyia vitu. Mimi sijui kwa nyumba yake ako na nini. Mimi pale nilikuja nikakuwa mpole. After kubreak unajua nilifanya nini? Nilitoka pole pole. Asukuma mlango. Ni bedroom. Sawa. Enda kama umeenda kitchen, enda kama umeenda hivyo sitting, nikatoka nje. Hiyo area yao kuna watch yako hapo. Akaniuliza, kasichana, umemalizana? Nikamwambia tumemalizana. Kwa hivyo unaweza toka? Nikamwambia eh. Sijadu anything na huo msee ameniambia nimpapase, ni ile like nimejikaza, sina hadi fare ya kurudi home. But sikukea. Nilisema kama ni kutoka hapa Dhome Estate hadi Korogocho, better nitembee mguu. Nilijikaza mpaka nikaonyesha huo aje huo gatekeeper hapo, mimi niko saa kutoka tu nje ya hiyo gate. Mimi nilinama nikaambia Mungu alhamdulillah, asante. Nilishika barabara, kushika barabara ndio nikapatana na mtu wa pikipiki. Amshashaniaje brother? Manze mimi yenyewe niko hivi na hivi na hivi na hivi, nimetoka kuhustle. Sikumpea story. Lakini mahali nimetoka kuhustle msee amekata na do yangu. Sina fare, sina fare. Au niulize unaendaje? Mimi mwambie mimi naenda home. Home ni wapi? Au niambia tukifika home unaweza pata pesa unaweza nipe? Nikamwambia siwezi pata but naweza pigia bro yangu mwingine mdogo, I think anaweza fanya nini? Anaweza kupe. Jamaa unipeleka mpaka tuseme ni God. Msee wa pikipiki sijaionanga hivyo. By the way ndio msee wa pikipiki nilionanga mfine. Alinipelekanga mpaka home. But nikabonga na jirani nikamwambia nipie like kitu. Amenitoa Dhome mpaka Korogocho. Akaniambia kulingana vile mimi nakuangalia na kuona, we nipe tu nini, nipe so tatu nikunywe mafuta ya kurudi. Beshte yangu mpe so tatu. Namwambia nyema asante, namwambia asante. Madhe amenigojea. Magi, mtoto maziwa hata yenye uliacha jana amelia bado nataka ingine, mi sina. Pigange hesabu, naenda kustrip scam na do.
Hii ni siku ya pili.
Siku ya pili. Ndadu nini? Mademu ananiambia usi lose hope wewe. Hii ni siku yako ya pili. Ukikaa sisi tumekaa mwaka industry na wewe ushaanza ku lose hope. Akaniambia twende ya tatu. But nikawaambia mimi labda kismati yangu iko kwa hiyo club. Wakaniambia twende tukupeleke club ingine na huku Westland, ni venye sikumbuki jina. Huko nako si ati na strip. Huko ni ukae chini na drink yako, ugoje msee ati akubebe. Ikakuwa mimi nika feel guilty. Tusha siku ya tatu hiyo. Tushajipodoa bado kama kawaida. Madhe pia nimemchukulia bado 200 pale kwa duka. Akae nao nikikuja ndarudisha.
Tarudisha.
Na hizo siku mbili nimekuwa sikuji na kitu. Westi kuenda nazo masaibu. Pale sasa lazima ukuwe na drink like ya 1K, hiyo ni short. Mimi nina nini? Na mabeshte wangu wamenitupanisha, wao wako na doa washazoea ngata barabara, mimi sijazoea. So mimi kuingia hivi muambiwa nikuletee, hakuna Guinness huko. Hakuna tipombe yenye unajua ushaziona kwa lebo za mtaa hakuna. Wita ndo alikuja akaniambia, akanichanua. Akaniambia hapa hakuna hizo pombe zenye unaitisha. Pombe ndogo ni short tot, hizi mashort. Na ni 1K. Uko na 1K. Mimi nikamwambia waiter, mimi mbele na nyuma hadi niko na suu. Akaniambia like umetoka? Nikamwambia wewe usijali. Akaniambia, nikamuuliza wako wapi mabeshte zangu? Akaniambia ndio hapo wamepanda upstairs. Upstairs.
Sasa umeacha huko chini.
Sasa upstairs niko mademu hao wenye wamebaiwa. Sasa unajua wameshazoea shughuli. Mi bado ni fala. Waiter akaniambia na mbona wanakufanya hivyo? Si wangekwambia tu ukweli ubaki mtaa. Hii club si ya mademu bado wenye wana ganji. Kai. Nikamwambia sasa ni saa 6, sasa ndafanyaje? Na mi home kwenda sasa ni risk, siwezi enda mtaa. Huo waiter akaniambianga unaweza ongea na Wochi, unaweza enda kutulia hapo nje na yeye mkipiga story. Akamwambianga yeye. Jamaa alikuwa hapo kwa hiyo club akaulizanga waiter ni nini huo dem? Akamwambia huyu dem amekaa na mabeshte zake, mabeshte zake ndio wao wamemtoka, wako huko upstairs.
Akaniambia, ule jamaa akaambia waiter muite, anakunywa mpe. Sijui msee mimi.
Ni wait, ni customer tu wa kawaida.
Ni customer ameona venye ile, ameona zile story tunaongea na udem ni kasi story zingine, but vile aliniangalia aliona si uko poa. Akaona bado udem anakaa bado ni kimfuko ako Akaambia waiter ampe ile tei anataka kukunywa.
Chini.
Mimi nikaitishanga pale Kingfisher. Na mi bado ni mgeni bado wa tei, usisahau. Zikaletangwa 6. Wesi watu wana do by the. Akamuuliza Kingfisher, akaniletea, akaniambia come, kaa pale. Kiango tei. Akamuuliza zimetoka, akaniambia ule jamaa nilikuwa na yeye amesema ukunywe. Nikajiambiaje kwa roho, shit life, shit happens.
Happens, yeah.
3 days, 2 days nimeenda home bila do. Hii ni ya tatu.
Hii ni ya tatu. Na ni pombe naekewa.
Na ni pombe napewa, wacha nikunywe. Kenye it happened to ha? Madhe ndio nilimwitishia 200 kwa duka bado sijalipa, sawa? Haya, mtoto wangu ndio maziwa nadaiwa bado sina, sawa? Nimeishi nimekopoka mbao mbao. Sasa hadi story mtaa, story ni zangu tu. Mungu kunywa zile Kingfisher. Niko sasa ya tatu. Wanaume sijui mnajuanga aje dem akienda nikaa nalewa. Akakaa. Aniambia baby girl unakaa poa. Namwambia asante. Bado mimi niko na mawazo. Unajua ile kuambia poa hata sioni. Naona tu niko unanipima. Niambia wewe ni msupu. Mimi namwambia thank you. Ongezewa zingine tatu. Zile tatu sijamaliza. My friend, nilisema nyeki kenye kitazaliwa cha kizaliwa leo mu kunywa. Mu kunywa. Kukunywa nikakuwa niko very drunk. Na ni Kingfisher, Kingfisher nimekunywa almost tuseme 6. Na mimi hata Kingfisher hadi 3. Ninjo imalizanga hata na siwezi kuambia siku nilimalizanga hadi Kingfisher 6. Jamaa kaona bas amepata chance. Although nisemeaje God, hizo zilikuwa plan za God, but vile yeye alikuwa anadhani ingekuwa iko happen. Waiter akaambiwa, hey, msichana wako amelewa, but mimi ndio niko naye. But then mkumbuka waiter huku jana aniuliza uko sawa, nikamwambia niko sawa. Na si pia mimi ni baio moja, nikamwambia msee baia pia ye. Si mimi mabeshi zangu ni wajuaji. Wako huko upstairs wameniacha huku chini. Mimi nikasema labda hii ndio kismati yangu manze, nikilalia nitaenda tena home bila fare kama hizo siku zingine mbili. Jamaa alikuwa na dinga hapo nje. Mimi zangu zimeshika. Kaniingiza kwa dinga. Mimi nikalala. Mimi hata sijui tukifika hata kwa hao kwake. Mseni anishughulikie. Nimelewa bado. Obvious hata nishughulikia the whole night. Kulikuja kukakua asubuhi. Niko like sina nguo. Fuck. Guy. Wacha nilie kwa hiyo nyumba. Wacha niulize msee mbona umenifanya hivi? Mimi nanyonyesha. By the hapo ndio mtoto wangu aliachanga kunyonya. Na niliachanga kumnyonyesha juu nilionanga naweza mpatia ile matiti na sijui kenye huyu mtu labda amenipatia. Msee akaniambia unalia, nikamwambia wewe labda wewe ni msick. Mbona umenifanya hivi? Like nili go crazy. Tulisumbuana sana. Tulisumbuana juu nililetanga drama hadi kwa ploti. Yeah. Nakwambia nini sasa ndakwambia wewe si unajua dhome. Si unajua keja fulani iko hapa ingine iko kaa si hivi pale hivyo.
Yes.
Yaani mu huleta drama. Watu kuja na wanisha sasa ona vile unaanza kuleta madrama hapa. Wewe ni demu wa kwanza kuniletea madrama kwa hii area. Mimi hata sibebangi mademu. Yaani akaniambia si cool. Nikamwambia acha nikuambie. Mimi na wewe tunaenda kupimwa. Baada ya kuwa bad guy, kenye naweza sema alikubalingi. Nenda tukapimwa akapatikana ako poa, niko poa. After hapo akataka tuendelee sana na mapenzi.
Sasa yeye alikulipa?
Alipatianga kwanza bob 4, thao 4. Na akaniambia the same club niko nakupata, but zile shyness singerudi huko tena. Jenga tukapeananga namba.
Akuwa ananitafuta na niuliza unaendeleaje? Uko poa? Haya, na maisha mimi niko poa. Bado unaenda huko? Nilikuko last week sikukupata, na namdanganya nampeleka hivi. Ah, mi siku hizi nimechorea kidogo. Juu zile dhauni alinitenga nilienda nikafanya nini? Shopping kwa keja. Mamangu siku moja nikitoka akaniambia, "Mother, nimeota ndoto place zenye unaenda si kazi unaendanga. Kwani ushaanza umalaya?" Ah, like mom, umalaya tena?
Nini unasema?
Unaniambia ama umeambiwa? Akaniambia mi ndio nakuambia, mamangu ni mtu God, ni hawa mother wa church. Akaniambia God amenionyesha stuff unafanya si fine, na ukiendelea hivyo wewe unapotea, utaluzu mtoi wako na pia wewe, na bado wewe ni myangu, huwezi fanya kazi ya mkono. Nikamwambia mam, ni nini hizo unaniambia wewe? Acha kushinda ukiniambia vitu zenye mimi hata sielewi. Akaniambia ni mimi nimekwambia kitu kama hiyo, job unafanya ni bambi. 'Cause obvious hiyo day niliendanga nikiwa very drunk.
So alisense.
Yeah, Disponyosi alinispoil pale Makingfisher. So alisense. Aniambia nyaka hizi pesa ndio unaniletea. Hiyo kutoka leo usirudi kuniletea.
Ndio ako na mtoto wako.
Chukua mtoi wako. Mimi sirudi kukaa na mtoto wako, chukua mtoto wako enda na yeye. Amuuliza mama, uko serious? Nina mtoi wangu wapi? Nimekwambia chukua mtoi wako enda na yeye kwenye utaenda, na nimekwambia sikutaki kwangu. Enda ukapiga umalaya zako huko mahali sijui. Mimi nilikuwa nadhani ni jokes, but vitu ni kwa jokes. Nikidhani ni jokes, jioni akatuma beste yangu, akaambia beste yangu, ambia rafiki yako akujie mtoto ndo hizi nguo. Sasa mimi niende wale mademu wenye bado wananipeleka huko, au bado mademu wa mdomo, ama mademu bado ndio wanataka nikaa like nipotee, ama mademu bado ndio wananipeleka job wananiachanisha. Nikapiga hesabu nirudi Ocha, niende Ocha kwa shosh, sina hiyo pesa ya Ocha. Ocha kwetu ni Subukia.
Subukia.
Yeah. Iko Nakuru. Ah, nikasema fare Subukia sina, ndapambana na hali ya Nairobi. Si amenipatia mtoi wangu mother. Baadhi amejam na kuja kwake nikiwa drunk.
Oh yeah.
Aya, mtoi kwanza asha notice sinyonyeshi mtoi. Juu siwezi nyonyesha mtoi ile pombe. Na ni boy.
Yeah. Na ni kadogo kwanza.
Na ni kadogo kwanza 3 months. Mi mother akanifukuza home. Ah, mi kipirika pirika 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 nikapatana na beshti yangu tu moja bado hata akaniambia, ah, we come tukae. We come na mtoi wako tukae, tuta survive. Bado life iko tu, but mi sikuchukia madhangu. Mi alikuwa anajaribu kunionyesha upoko hailipi.
Yeah.
Nikalea mtoi wangu na hiyo job. Pia akafikisha 1 year. Bado na hiyo stripping. Nikakuwa naitwa Nyeri. Naenda ya nafanya show na kurudi mtaa.
Kwa vilabu zingine. Sasa umekuwa ka pro.
Yes, nimekuwa ka pro, nimezoea life. So ikafikanga hii time bado hivi tu juzi. Wanaume mkaanzanga kutuweka kona moja. Wana unasikia kesi ya mingi madem tupatikani. Madem tunauliwa. Mimi kwanza mimi nilipoteza beshte yangu kwa tu ghetto. Alitokanga tu, ilikuwa Thursday. Akaniambia Magi, nimeenda Mboka. Nikamwambia si unajua wewe ni wa Thursday, mimi ni wa Friday. Akaniambianga nakumbukanga mali yako tu ni rest in peace. Akaniambia yeye, akaniambia unaweza nisaidia na ile costume yako? Nikamwambia, nikampeanga. Akaniambia leo ni Thursday, leo tunaona na Friday. Alikuwa anaenda Kisumu. Dem kuenda sijui nini ili happen. By the way hatujui.
What happens, but tulikaa like one week hajakam. Na Kisumu ungeendanga mtu alikuwa anakaanga 3 days, siku ya nne unapewa ganji, siku ya tano mnaenda home. So yeye alikaa week ya kwanza, ya pili, ya tatu, mi pangu kumpigia akakuwa mteja. Mamake akanipigia akaniambia, "Magi, uliongea na Flo lini?" Ambaye Flo ni mteja. Mi mwisho kuongea naye nilimpatia hadi costume yangu na sijui Flo ametafuta one month.
Hapatikani.
Yeah. Month ya pili maiti yake ilipatikana hapa City, amefanyiwa vituko na kupatia story ya last month part one. Amefanyiwa vituko, ana boobs, ana eyes. Yani pia mi nilienda kumview hapo na hapo, nikaacha hiyo job. Mwezi iliisha, mwezi wa pili, mi saa hii mi Titus, mi nafulia watu nguo.
Ah, ah. Ah, ah.
Yeah.
Ah, wewe huwezi fulia watu nguo.
Nafua nguo.
Ah, ah, aje.
Hata kama kwako kuna vyombo chafu, we niite, ndaosha, ndakuoshea hao, ndakufulia nguo zako. But napatana na umeniita nimekufulia nguo na niambia, masaibu ni mingi, bado ni kujikaza, bado pia hii kufua nguo bado unapata msee anakuambiaje, sasa ushamaliza kufua nguo, si tuende kwa bedi, mi nimechoka.
Anataka extra.
Yeah, man, mind yangu ni overload. Nilikuwa nimefika ile design ya, by the way, best yangu alididingi, nikakuwa nikaa nashikwa na depression. Vile unaniambia niko smart, nimereform juzi. Nilikuwa najiongelesha kwa baro, nimekuwa nikipiga watoi wangu. Kwanza mtoi wangu mpige amejionia sana sana sana, hadi kuna siku ameniuliza, "Mam, kwani mi uliniokotanga, mam?"
Pole sana Magi. Ni safari. Pole kwa yale ambayo unapitia ndani. So saizi una survive na nini? Una survive na nini?
Saizi ni msetu akitaka mi saizi hadi home mali niko naambianga mtu vyombo zikimshinda na niita pata ile 30 bob chwani na bado initoshi. Last week mtu wangu alifukuzia mtihani, sasa watu wanafanya mtihani hadi hiyo mia imagine sikuwa nayo, lakini nilienda pale nikaongelesha mwalimu. Ukiambia mtu anakwambia ni uongo, dem supuka wewe, vile uko fine hivyo unanidanganya, ni watu hakuamini. Kwambia mimi nimeshikwa mpaka na depression, nimeongeleshwa. Naambia mtu sasa mahali imefika, nilisema at least niweke stress kando. Mimi sikuwa na manga. Ilifika mahali kwanza venye nilionanga kifo ya beshte yangu nikakuwa niko confused. Kwa sasa mimi sina nyumba, nakaa na beshte yangu. Na bado pia yeye ni mtu kuleta tu wanaume, watoi wangu ndo hao hapo. So inafika ile time ya nitoke na watoi wangu nje, ya malizane na wanaume wake niingie. Unaona?
So kwa sasa wewe ukiangalia nini ambacho wewe unaweza taka kufanya na uona angalau maisha yako inasonga mama?
Sasa hii pale nje tu ule mse mwenye anasikia tu anaweza kuwa na kausaidizi kadogo. Mimi nakuanga na taste. Mimi napenda kuuza vitu za maboi. As in, naweza enda Gikomba nikamna maviatu, niziuze mtaa, look pia maboi ama pia watoi. Yeah. Naweza tamani kabizi kangu hata kama tu ni kadogo, naweza tamani. Naweza tamani juu pia ikufua sasa tuko msisimu ya mvua. Unapata mtu akiniita unapata ndio hiyo weather imechange. Ananiambia usifue leo, fua kesho juu leo tena kuna kaa kunye. Inakuwa siku tena tumelala hivyo njaa.
Labda kwa mtu ambaye anapitia maisha ambayo unapitia kama saa hizi, nini ambacho unaweza taka kumwambia?
Naweza taka tu kumwambia asichoke na life, asi give up juu pia mi siku give up. Okay, nilikuwa almost, nimejaribu stuff mob, nimejaribu kufanya vitu mingi sana. Asi give hope. Juu hata unapatananga na mabeshti huko nje wanakuonyesha, wewe tuende ukunywe stress ziishe. Unapata hiyo ukikunywa, kesho bado unajipata na zile stress. Pombe sio solution. Tunaweza ambia tu msee aki, ni Mungu ombe tu God. Na ule mtu ana kauwezo kadogo tu, anahurumia watu kaa sisi bado. Ukiniona hivi vile niko, mi si ati niko poa. Ni kujikaza na jikaza, na siwezi taka kuonyesha watoi wangu bado niwaangushe pale. Mama ko hivi, mama anakaa hivi. At least sasa hivi venye niko hivi, si ati nimevaa vizuri. Ni ile mtu ameniuliza, mama umeenda? Nikamwambia mimi nakaa. Nimeenda job na tunakwambia mama uko smart, tunarudi na do. Usiku leo tunakula tulali njaa kaa jana, unamuonyesha yeye. Leo hatulali njaa. Yeah.
Familia ya Tales by Titus, sometimes we do stories, sometimes unapata mtu anaanza akiwa na furaha lakini inaisha akiwa amevunjika moyo, na lengo letu kuu ni kwamba kuweza tu kulearn from their stories and the same time to impact back their life. Ukimwangalia ni msichana mrembo yenyewe, lakini tunaulizwa tu, je, utakula urembo? Hawa ni wasichana ambao nimefanya bidii kuweza kuingia hii mitaa ya mabanda, kuweza kuwatafuta waweze kutuelezea tu maisha ambao wanapitia ndani. Na kwa kweli Maggie is one of them. Maggie, kuna wakati alifanya story yake ikanitaki sana, nikawa nataka kumtafuta, lakini ikawa kwamba vibarua, yeye huenda vibarua sana za kufua, jinsi umeweza kumsikia, lakini nikafeel kwamba inaweza kuwa fiti pia tukimhost kwenye our shows aweze kutuelezea maisha ambayo anapitia ndani. Na today amekuwa na sisi, ametupea riba yake. Nataka tu impact life yake because ni a lot, kuna vitu vingi maybe hata zingine ameacha nje, lakini kidogo umeweza kumsikia. Ningependa sana Maggie utupe nambari yako ya simu, watu wangu wanakuwatch, nataka wakusupport kidogo, nataka wa impact life yako kiasi. Nambari yako ya simu ni?
Namba yangu ya simu ni 0703 89 53 71.
Rudia tena.
Nimechukua na ID ya bro yangu, jina inaletanga Willy Kimotho Ngigi.
Willy Kimotho Ngige.
Ngigi, yeah.
Rudia hiyo namba.
0703 89 53 71. Hiyo ndio namba yangu.
Umesema inaleta
Willy Ngigi ama Willy Kimotho Ngigi.
Willy Yes.
Yeah.
My viewer, hiyo ndio nambari yake Maggie. Anatumia majina ya brother yake, lakini namba yenyewe uko nayo Maggie?
Niko nayo.
Pole sana kwa safari nzito ambayo umepitia ndani. Jipee nguvu, jipee moyo, watoto wako watatu watagrow na Mungu wako jinsi unavyomwaminia.
Mungu wako.
Alikutoa kwa tundu ambalo mambo mengi yangekufanyikia, lakini saizi uko mahali uko, God ako na wewe, right? My viewers, I want to impact life yake kidogo, tuweze kusupport kidogo. Niko sure kwamba umeweza kufeel story yake. Pale kwenye comment section tusikuje na matusi jamani. Kama unajua uko na matusi, achana nayo, just songa story kwa story ingine, achana na hii ya leo, enda kwa story ingine, manake our main aim here is to give people hope, kuambia kwamba kuna tumaini la maisha, kuna maisha baada ya haya. So kama unajua kwamba uko na roho chafu, unataka kuongea vibaya, jamani, nakuomba tuache, wacha sisi tusikize story. Kama uko na uwezo wa kusaidia, saidia. Kama hauna, najua kwamba kesho Mungu atakubariki na uweze kusaidia dada yetu. So Maggie, tukimaliza, uko na kitu yote unaweza taka kuambia mtu?
Yeah. Naweza taka kusema hivi, life huku nje ni ngumu manze. Weka uko na chakula unatupa, usirudi kutupa. Mi kaa saa hii sijui naenda kupewa toi nini. Yeah. Alafu pia tupendane. Venye brother yangu Titus amesema, mi matusi usicomment. Watu na zile huruma tu, tuko na roho za utu. Si madem tunapitianga. Si lazima tujionyeshane, ni kuvumilia tu plus kuangalia watu. Unajua bado huwezi shinda ukilia hapo mtu wako akikuangalia. Utamvunja roho, utatuma si group, ni kujikaza tu.
So hiyo ndio naweza tu waambia.
Wow. Yote tisa ameweza kusema jamani, tupendane na tuwe na roho ya huruma pia. Manake story kama hii mtu akiongea ni mambo ambayo ilikuwa kwa roho yake na imeweza kumtoka, na tumpee tumaini, mpigie simu, mfikie, muongeleshe, at least mpee tumaini la maisha kwamba after this kuna maisha pia. Imekuwa so amazing sana kuweza kuisikiza story yake Maggie kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati. Leo hii tumefikia mwisho. Make sure kwamba una subscribe, una like, una comment, alafu pale chini unaweka notification bell, na nimekuambia pale kwa comment section, wacha comment zetu zikuwe safi, ndio niendelee nikuwe na morale ya kuwaletea stories zingine mingi kama yake Maggie, tuweze kuimpact maisha ya watu, tuweze kutransform maisha na tuweze kuwasaidia, ili siku moja wasikuja kusema kwamba nilisaidika kupitia kwa channel ya Tales by Titus 254. Watu wa Tales by Titus 254 walinisaidia hivi na hivi. Itakuwa nzuri sana. Niseme tukutane kwenye next episode. Leo hii all the way from Korogocho aka Coach, ilikuwa story yake Maggie. Kwa heri.